Are you expecting twins?
Ngoja. Ati what?
Expecting two kids from one family. Hey, alafu mamaka anasema yangu isiku stress, I'm way old and I can handle it.
Aje?
Saa zingine I feel bad for myself, but pia life ni life. What if one day mzee amue DNA zote just to realize even Rachel his favorite pia si wake? Hey.
Bro, nani?
Ati hakuna kitu kama DNA. I told you don't trust women. Tunajijua zaidi na vitu kama hizi tusidiscuss kwa simu. Huwezi jua who will check. Ati ni sawa madam. Tukipata time.
Uh-uh.
Bu, bro, ebu mami kuja tu.
Babe. Babe. Yo, bro, kwani umemwambia nini? Babe. Babe.
Bu kuja uone hizi vitu. Niaje mzito? Nikusumbue kidogo tu. Pole mazee. Mambo mami.
Ah.
Sorry sana for disturbing you guys. Mimi naitwanga tu online idler ama content creator, acha niseme hivyo.
Mhm.
Kama we ni fan of TikTok ama YouTube, hiyo ndo mambo yetu.
Mhm.
Tunatafuta tusubscribe, wanatusupport.
Mm.
Na ni channel, acha niwaonyeshe, ni vizuri niwaonyeshe kitu naongelelea.
Mhm.
Mna is the first family ama I'm far from being family.
Mm.
Na nyinyi ni Kenyans?
Ushaimwona babe?
Kama nishamuona mara those simpati vizuri.
Oh.
But some, your face seems familiar.
Wapi? Labda ni maandamano. Wapi?
Lakini kama siwezi sema nimepotea sana though ni online nimekuona some, I don't know, TikTok I think.
Actually I'm with that guy but I record. Acha nionyeshe hapa. Naona jua isiwachome dakika moja tu tafadhali. Just one minute tu. Then nionyeshe na hapa. Mnaweza simama na hapa dakika moja tu kwa shade.
Okay, ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Unajua niliambiwa my boss alisema I have to be very cautious nisikuwe naweka watu kwa jua.
Okay.
Okay, what we do, you can take a look. Ever seen a channel or had a channel like that?
Mhm.
Unaona tena match na dress yako.
Mhm.
Okay. Yeah, somewhere. Yeah. I think I've seen it.
Unasikia Comrades Flavor, the only flavor in the city, the rest are spices.
Mm.
Okay.
Mami, hujaisikia pale?
Ushasikia vipi?
Bado.
Hey, na kwani mnajua nani? Mnajua Willy Paul?
Mm.
Otile Brown?
Paul namjua. Mhm.
Eh.
Kwani hamnijui aje bana? Ai, vile natia bidii.
But it seems familiar in some way. Kuna vile nimeona mahali.
Tunafanya bidii. Okay, mimi nawaomba tu mni subscribe tafadhali.
Mhm.
Mimi nasema siku zote hatutachoka hadi tuone total population ya Kenyans wamesubscribe.
Mm.
Ukipata time na mkiwa na mabeshte, mkiwa na enemies, mtu support.
Mm.
Inaanzanga hivi, hata kina Burna Boy walianza hivi wakafika pahali.
Ni kweli. Mhm.
Mm.
Nataka next time mkimeet nasema, hey, by the way we met last time when you had these subscribers.
Mm.
Right now we are proud we are part of your journey.
Mhm.
Hallelujah. Nile mimi ni part time pastor.
Ah, sawa.
So nawaomba tu tafadhali.
Okay.
Hata niko na hata natembea na wifi ya kampuni na kwanga so obvious tu.
Mm.
Tafadhali tu mni subscribe.
Okay, it's okay.
Mkisema later najua mtasahau.
Mm.
Ah.
Mami tafadhali tu.
Okay. Msema inaitwa Comrades Flavor, sio?
All right.
The only enda tu kwa wifi, hata sitaki mtumie wifi zenu.
Mm.
Mm.
Nataka tu mtumie hii tafadhalini.
Mhm.
Hii tunatia bidii bana, bado hatujulikani. Ama tufanye nini tujulikane zaidi?
Lakini huwa ni polepole tu.
Mhm.
Hivi hivi tu polepole.
Tumekaa today, this is our third year.
Mm. Ah, wengine hatuko social media that much.
Oh, acha nikuonyeshe.
Yeah.
Mbona mko social media?
Mhm.
Dakika moja tu. Mimi nataka tukule wapi kama mtaki kukua kwa social media?
Mm.
Unajua saa zingine mtu unapata uko busy busy kiasi. Job job hapa na pale. Unapata una hiyo time.
Subscribe hivi hata sisi tunapata unga kidogo. Tusikue wezi ama mnataka tukue wezi mkipita hivi tunawapiaga. Sasa nitafutie Comrades Flavor. Hii tu ndio Hii tu ndio channel yenye watu wanakula mbuzi choma every weekend.
Mm.
Mm.
Every week ikiisha mbuzi choma lazima.
Wacha. Mm.
Mm.
Ama mshaiona kama hiyo before?
Yeah, hapana, sijaisikia hiyo.
Kama umesikia actually in Africa. Okay, sijaenda Asia sana so sijui, but in Africa sidhani.
Mm.
Mm.
Hapa tu ukitaka choma kwanza approaching Friday watu waangukia mbuzi.
Mm.
Mm.
That's nice.
Kwa si all the time tunaomba omba, hata si lazima tu appreciate. Unajua pia mnaweza niuliza sasa na ni acha nijifinyie ndio nijue mimi ndio niliifinya hapo.
Ndio.
Na nimeweka wifi, sasa unaweza nitafutia tu comrades. So ukipata time.
Mm.
Kitambo tulipenda kufanya hizi vitu za kupima kama ma couples wana cheat, tukaacha juu tuli notice hakuna ndoa successful, kila mtu ana cheat tu kwa kila ndoa.
Mm. Mm.
Tuka give up.
Mhm.
Tukaona mandoa mingi zinavunjika
Mm.
Mhm.
wakatusu.
Eh.
Mm.
Unajua ukitembeanga na your partner huwezi jua ana cheat, lakini ukipata unaweza jua yako ana cheat ama unaweza jua wako ana cheat.
Yeah. Mungu hawezi cheat.
Between men and women who cheat most in relationship? Nataka kuwauliza hiyo swali. Acha kwanza, acha niwaulize swali.
Mm.
Kidogo kidogo tu.
Mm.
Mm.
Tamalize. Mami, why we like bringing controversial topics with the positivity.
Mm.
Hatuna any negativity tukiziuliza.
Mhm.
But hiyo, are you comfortable with the camera? Niwaulize tu swali tu rahisi. Juu nimesikia unamuita babe na I want to raise a certain question. Nisikie opinion yako na yake, si personal question.
Mm.
Just something general tu. Uniambie what you think about it.
Okay.
Uko sawa? Mkuu uko sawa?
It's okay. It's okay.
Mama, mimi ni under 18 ama wewe ni under 18?
Hapana.
No? Hapa hatuko allowed ku air underage. Unajua inaweza kuwa mkubwa una stroll na ma underage.
Mm.
Ah, hapana. Haiwezi kuwa ile. Lazima tukue makini pia unajua. Mm.
Ni wife ama ndio unamuingiza box?
Mm, tunakaribia kiasi kiasi.
Unakaribia.
Mm.
Mmekaa kama bado ndio mnapanga panga. Mami, is he a sweet guy?
Yeah, he's very sweet.
Responsible?
Humble, responsible.
Did he take you out on a Valentine's Day?
Of course.
Usimtate kama kukupeleka out sema.
He did.
He did.
Yeah.
Do you regret having him once in sometimes? No.
No, I don't regret anything.
How many Valentines have you seen together?
Three.
3.
Yeah.
Bro, kama ulipelekana Valentine's, did you attend men's conference bwana? Nyinyi ndio mna miss. Unajua ni kazi yangu kutembea hapa kwa street nijue watu gani hawakuji men's conference.
Nime try but though ni once, si ati ni kitu ambayo unaenda daily or something, but I've tried once. Yeah.
Ukasikia advice ya wanaume because we discussed a lot of things.
Yeah, iko poa. Yeah, we discussed a lot of things.
One of the questions that we raised that currently many people are in, tusimame na hapa tusipigiwe kelele hapa. Many people are in love just the same way you are in love.
Mhm.
And I believe ukifall in love, you all have reasons na you all have direction mnaenda.
Mhm.
And I believe in the next 50 years, I want to see you together. Ama ni situationship. Unajua
No?
Ah.
kuna love zile zenye mtu anasema yenyewe juu sina sapa, tatu tuoe.
Mm.
Mm-mm.
This is a serious relationship.
Yep.
Is it something parents are aware ama
Yeah.
Mhm.
ukweli?
Yeah.
Yep.
Kwenye saizi kitu kifanyika, your mom is aware you are with this guy.
Yeah.
Mhm.
100%.
Yeah.
I love that.
Mm.
Mhm.
Umelipa mahari kwani bro? Amelipa?
I think anajipanga.
Eh, kujipanga, sio mwanamume lazima pole pole eh.
Jipange kidogo. Unajua kujipanga hata ni 50 years. Jipange, jipange tu. Kama hakuna pressure, jipange.
Ah. Mhm. Na ndio hivyo. Unajua unajipanga ile ukiwa naye unajipanga pole pole ukiwa naye. Ukisema utajipanga ndo utafute inakuwa ngumu. Lakini ukiwa naye hivi inakuwa rahisi dogo dogo pole pole mpaka ufike hapo.
3 good years. What have you learned about your girl? Umependa nini sana?
She's an amazing girl, as you can see. She's beautiful and I think she's what I've been looking for in a lady. Kwa sababu unajua mwanaume ukikua pia kuna some qualities you look for in a lady zenye unajua huyu unaweza anza naye familia ama vipi. Yeah, she has all those. So I'm just grateful that she's an amazing person to be with.
Anakusupport ama unapambana na hali yako peke yako?
She's very supportive, like very supportive.
Mama, do you support your guy or you are the housewife type?
I support him. Although as time goes by, I wouldn't mind being a housewife.
You don't mind?
Yeah.
Nataka kurelax. Ushachoka na ndio unaanza. Huh?
I wouldn't mind. Yeah.
Ushachoka na kufanya kazi.
Yeah.
So pia mi siwezi mind kutulia tu kwa nyumba, yeah, akuje atulete.
Anataka baby girl treatment.
Yeah.
Nimetii.
Yeah.
Let me ask a question. Between men and women. Ama acha nisimame katikati yenu ndio nisi struggle na mic. Si ati na wa separate.
Sawa.
Between men and women nowadays, juu nyi wote mnaishi Kenya naishi ama kuna mtu anaishi majuu hapa?
Both Kenyans.
Who do you think cheat more in love, in marriages?
I wouldn't base on one gender sana kwa sababu of late kumekuwa na occurrences where even ladies cheat. Though I'm not she has never cheated on me. I can't say she has.
Ah, huwezi jua, huwezi jua.
Yeah.
Usiseme you can never say.
As I know, okay, yeah.
Wewe si yeye. What do you think?
Yeah, from what I think, yeah. But I think both genders are affected by this cheating and stuff. So tuseme napatia 50-50.
It depends on the situation because sometimes women cheat and sometimes men also cheat. Yeah, so it depends on the kind of relationship that they are in and if it is a serious one or it is an open one.
Can I ask a question?
Okay.
You as a lady, I believe you respect yourself, right?
Mm. Yeah.
What can make you cheat over him?
Personally, nothing. I wouldn't cheat on him. He gives me anything I want. Yeah.
Naki cheat.
Ah, that's now just a red flag. I don't think there's any conversation after that.
Mkiona, do you think it's only death that will separate you up ama
Yeah, obviously. Till death do us part.
do you have an ex?
Me, no. I don't.
Ai, nani ana ex bwana?
I don't. Ask him.
Ai, kwana nakujua tu.
Ask him.
Unajua bro.
She's telling the truth.
Eh? Ana ex? Kwani uko mtoka kwa Mungu, kwani wewe ndio ulikuwa wa kwanza? Eh?
Sikuwe hivyo, lakini sasa unajua tena mwanaume. But tuseme tu nilibahatika.
Eh? He was your first.
Yeah, it was my first.
Acha tu nipige steps kidogo tu. Hey, bro. So virgins exist in Nairobi?
They do exist. I got one for myself. Kama unavyoona. Lakini sasa unajua tena. Sema Mungu tu tunasemaga ni God.
Ni God, ni God.
Yeah.
Yeah.
Do you have a sister?
Yeah, I have a sister.
Mdogo kama mkubwa?
Mdogo.
Naweza kuwa the first one pia hapo with the time.
No, she's underage. Yeah.
Ana turn 18 when I'm very patient.
Ako 16.
Ah, huyo ni karibu. I'm very, hata me I'm very young. Hata sijafika hapo.
Yeah.
So unaweza ngojea ngojea kidogo.
Na ngoja ngojea.
Okay.
Nakubalika hiyo.
How do you manage?
Mm.
Unajua hiyo ni achievement siku hizi Nairobi.
Mm.
Ku maintain it up to,
Mm.
sitaki kuuliza details ati ali nini which year, but whichever.
Mm.
But how did you maintain it? Tell other girls how to maintain it because people are horny in Nairobi. Actually the rate at which people are horny.
Eh. Mm.
Unaangalia tu the word horny kwa simu za watu unatoroka.
Eh. No, just be disciplined. Do what you're supposed to do at that time. Before you realize it, you've met your person. Yeah. And for us, what's next is marriage.
Wewe na usiseme you are is fast. Wewe vile nakuona huwezi
Yeah, ask him.
Ah, usichome bro.
Ask him on my behalf.
Eh, usichome bana.
I don't think I was his first.
Ah, huwezi kuwa.
But I think she's okay with it.
Mm.
No, a man should not be a virgin. That's a weak man. A man should be anafaa at least.
Mm. Really?
No, weak man. Mbona ukue kwani? A man,
Mm.
acha nikwambie definition of a man and a woman.
Mm.
In fact, if you are not married, a man should not be faithful.
Really?
Because you have to try. Unajua mwanaume ni kama ushaenda kununua nguo. Upick tu nguo moja. You have to try different clothes hadi upate ile fitting.
Mm.
Sasa wewe ulijaribu jaribu, hii umepata fitting, wanaitaka kamera. Ushaenda kwa soko unasikia kamera.
Mm.
Sasa huu umepata kamera yako, sasa unaweza tulia. Na umetulia kweli ama bado
Yeah, mi niko poa.
uko poa?
I can't say like
Alikuwa namba 72 ama 71.
nani huyo?
Yeah.
Ah,
Aseme ukweli.
Mm.
Asema tu kweli.
hapo tutachoma hapo, tutaharibu ndoa sasa.
Si wamekuwa tu 27, si wengi sana. Si hao si wengi.
Oh, ni wengi. 27.
Kwani unataka mwenye ni mmoja?
Those are so many.
Moja, wawili, watatu. For a man.
Mama.
Yeah.
Hatuwezi sema ni wengi hivyo, but yeah, they have been there, but at least I've got what I want.
Ama walikuwa wanakunyima nyima na hutaki kusema.
She's anyway.
Okay. Why her and not any other girl? Because I'm very sure ukimkatia huku jua, you will be the first one.
Sikujua my odds haziko huko, but the thing is I think she's different. Character and everything. She supports me in a way that I've been in previous relationships na with her naona kama vitu ni tofauti. Unaona, the way she supports and the way she listens, the way she understands. Yeah, she's a keeper, so why not keep her?
Na kama listen kweli kweli.
Yeah.
Unafanya Microsoft. Unajua wasichana wa miwani ni ma Microsoft tu.
Microsoft Office or Microsoft Company.
Ama kitu tu vitu za Microsoft. Ukiona tu mtu na miwani. Before I used to think that watu wa miwani, sitaki kusema what I used to think. So
We are good girls.
Nimesoma sana.
you are good.
Yeah.
No, not all of you though. Ni ukuulize swali. Hapa tunasemanga kwa hii channel, at a beautiful woman is like planting sugarcane inside a public school. Wanafunzi wanaweza ivamiwa na panga waikule kuikula. How do you manage that you keep her akwe too good to you peke yake?
I think keeping a woman is not that hard as people wanasema.
Bana ni ngumu bana.
So I don't think it's very hard. I think it's about commitment and just having that sense of responsibility. Unajua she's a lady anahitaji hii, and then you just provide. Yeah, plus si lazima ikuwe everything ikuwe materialistic. Kuna sometimes they just need like that emotional support, you be there for them emotionally. Yeah. So that's how I keep it going. Yeah.
Ni mzuri hivyo ama ni ameona kamera sasa anachecha tu.
Anakwanga hivyo. He's so nice. Yeah. So, na kwanza venye you have so many subscribers, I don't want to show him off to the world.
No. If you don't want to show him off, don't cheat. If you cheat, I'll give. Unapenda wasichana wanakaa aje ni kuprepare mama akiwa ana cheat na anapatiana tu.
Yeah, napenda kama yeye.
Nikaa unapenda model.
Napenda kama yeye hivyo hivyo.
Au ukicheza mimi nampatia. Mbona hujaweka kitu ndani? Mbona mko na mtoto?
Hiyo ni trick, lakini si unajua mwanaume lazima upambane pia. So tuseme for now I'm sure kuna kitu hapo.
Kuna kitu wapi?
Yeah, mwanaume huwezi lalisha, si unajua tena lazima upambane.
Kuna kitu wapi? Uko na mtoto mami?
For 3 months.
Bufanye utani. Kwani hao watoto wenu mnawafinya side gani?
Ndio imeingia the third month.
Hii tumbo iko na 3 months hii nini?
Bado. Eh.
Ni wake ama wa jirani?
Si yake.
Obviously ni yangu. Ni yangu. Sababu mwanaume lazima.
Si nyinyi si wale wasichana ati babe nilikuwa nakuja kukusurprise leo. Ni yake yake.
Yeye ni yake.
And you are aware though.
Yeah, I'm aware of that.
She told you mapema.
Yeah.
Si ati you are shocked. Ndio siku hizi wasichana wanaangalia a serious man ndiye anaekelewa ball.
Yeah. Now we've been together for
What if you realize after amezaa ati mtoto si wako?
I don't think inaweza tokea hivyo. I don't think for our case inaweza kuwa hivyo, but just in case I don't know.
Hey. Unanibamba na you don't think.
I don't think so. I trust her, by the way. I trust her for
In case utamkatakata juu watu unajua wana siku hizi watu wana hawawezani na mapenzi, wanaleta violence.
Hapana. I think as long as we are grown ups, we just deal with it in a grown up way, in a responsible way. So yeah.
Na mimi nikichukua mashine ya DNA hapo uko sure ni wake?
You can test even right now. Ni yake.
Uko sure?
Yeah.
Inaweza kuwa ati is the first one, but vile alifika huko sasa wewe pia ukalipuka, sasa ukasema saa many people sasa wa nini?
Eh. Mm-mm, hapana.
Uko sure?
Yeah.
Uko sure hata niki DNA hiyo simu hakuna mtu nitafute pregnant. Hakuna watu kama 10 umewambia I'm pregnant.
Mm. No one. Yeye tu.
Uko sure?
Yeah.
Niangalie.
All right.
Bro, nikusaidie mapema. Nijue kama unalea mtu si wako. Ujue mapema.
I trust her. I trust her completely. Yeah. I don't have any doubts.
No. Everyone trusts their partners.
Yeah.
Usijali. Nishikie hii kidogo.
Okay.
Ongea tu na yeye, acha mimi niseme.
Sema nakuwekea, unajua huwa nikiwapata mnasema nimeweka meso.
Mm.
Siweki meso, naangalia tu. Nataka tu kurest nikiangalia.
Sawa.
Mm.
Babe.
Yeah.
Ama una tense.
Zi, mi sijatense.
Umetense kado.
Uh-uh.
Kuna kitu na press hapa kwanza, hii ya muzika.
Sidhani.
Lakini ukiwa na miwani ama ulifanya IT mimi.
Mm.
But I trust her completely, 100%. 110 actually. Yeah.
Mtu hata mzazi amekuuzia una trust.
Nah. Like, sidhani kama mahari inakuwa like kuuza and stuff.
Eh,
I think.
Ni kuuza, bro, ni kuuza bana.
I check.
Enda Rorasho uambiwe
But
Mm.
story vizuri. Ma vikombe alivunja.
Eh.
Alivunja huko home.
Mtu mzazi atrust,
Yeah.
Eh.
anaona tu auze. And then wewe ndio unataka kukuja hapa ati I trust.
Mm. Si ni appreciation. Dowry ni appreciation.
But with her, I think it's different. You know, with this lady, like
Mm.
Acha nione kitu different.
she's a wife material, so that's what I can say.
Yeah. I am a wife material.
Sasa vile nakwambia tu yeah.
It's true.
You will see dust. Sasa naomba tu mtoto asikuwe wako, nitajaa piga
Mm.
Ah,
vikombe.
Ah, babe.
kwa nini bro?
Yeah.
Mwanamume hapo nimepambana hapo, ushaona.
I
Nasema acha nianzishe familia hata kama ni.
Mm.
Kwanza wa kupambana ndio wanaonanga siku.
Lakini haiwezi kuwa hivyo, I'm sure.
Mm.
I trust her completely.
I trust you too.
Yeah, I know.
Yeah. We've come a long way. Yeah.
You know, without trust, this thing cannot work. So, yeah.
I know. Mm.
Trust lazima, bro.
Nakwambia unaona mtu yenye mzazi mwenyewe atrust.
Mm.
Huu mnaamua kutrust.
Mm.
But she's not shown me anything that is a fine mshuku, so I don't think
Mm.
We are here to show you sasa.
there's any reason for me to doubt what she says.
Mm.
Yeah.
Mm.
Unaona words naangalianga, nimeona hii ni tick.
Mm-hmm.
Okay.
Mnanisaidia kuangalia, unaona?
Okay.
Nikitafuta honi inamaanisha kwa hii simu yote hakuna honi.
Mm.
Umejaribu wasichana ni honi hapa Nairobi. Number 2, ni heavy ones naangalia nasema.
Okay.
Nimeingilia kama sio no results found.
Okay.
Okay.
Zile heavy squat. Unaweza sikia ameambia mtu, you are the first man to make me squat. Hiyo unajua sasa inauma huyu, hizo ndo nataka yenye namcheka.
Mm.
Ah, hapo utapata bro, hapo. Hapo.
Results.
No found.
Nataka tuna participate wote.
See.
Mm.
Seme oh, nimekuwekea squat kwa simu hapa.
Eh?
Yeah. Yeah, true.
Yeah.
Siku hizi ni threesome. Women love threesome, I don't know.
Mm. See?
Nitakubali, bado naenda, nimeanza na zile tatu.
Mm. Mm.
Okay.
Ingine niliona you made me wet. Eh?
Eh, jamani.
What?
Labda yeye tu.
Okay.
No, no results found.
Okay.
Haiko.
Okay.
Mimi kama iko nao ndio furaha yangu.
Eh.
See, I told you. She hasn't given me any
I'm clean.
Ni zile ngumu ngumu ndio nafikiria sija nini BNB.
reason to.
Ashailala nje akakwambia naenda mazishi.
No, we stay together. She's never slept out even a day.
She's never.
Pengine kama ameenda home kutembelea mom na kurudi.
Mm.
Hawafikangi home. They home.
Ah.
Baby girl help me help you. Unatumianga words.
Mm.
Lips maybe una
But babe, wewe unafika home. So nakupigia tunaongea na mama.
Eh. Mm.
One wet. Mistake. Maybe anasema it was a mistake.
Mm.
Okay, mistake iko but ingiani na love.
Mm. Babes, unaona ndo maana uko so secure. I got you.
Yeah.
Yeah.
Yeah, that's nice.
Mm.
I love that.
Hata DIC lazima niangalie DIC.
Mm. Mm.
Sijaitumia.
Yep.
PUSSY. No results found.
Hmm. Bad manners.
Hizo ndo vitu mimi napatanga.
Bad manners.
Unajua mimi nasema vitu napatanga.
Eh?
Wewe unajua tu umekuwa na mtu mmoja ndio maana hujaijua hizi vitu. Acha ngoja ile siku mtaachana.
Mm.
Babe, do you think like people cheat these days?
We got each other.
I think cheating, like, I don't know.
Case.
For us, it's been a minor issue in our relationship, so it's nothing like we've experienced before.
Yeah.
So I think we are.
Mm.
Hey, my person, my person. Yaani nyinyi mtaiachana kweli.
Mm. Z.
Ah, sisi hatuachani bro.
Uko how old?
I'm 24.
24.
Yeah.
Hey.
Mm.
Kama uliangukia bana. Kama bado.
Eh?
Ndio. Bado changa, yaani mchanga mchanga.
Kama kuna abortion, nimefanya abortion, nimesahau abortion na pregnant.
Ah,
No results found. Unajua kufanya abortion?
Unless I katae, but haizi kata.
Mbona?
nah.
Wakati unatoa
Siwezi toa obviously. Naweza raise by myself.
kitu.
Mm-mm.
Ushaitumia?
Si tunatumianga tu safe days.
Unatumia withdrawal na withdraw nini nyinyi wewe? Si mnataka kuwa wazazi.
Nah, I don't withdraw, bana. Hapa sinakwambia ndoa inakaribia, tunaipangia, so there's no need.
You've shocked me.
Right.
I was almost naona
Yeah.
nataka uni make proud even in the next coming years.
Yeah.
She's a good one. I told you she's a good one. She's amazing.
She's wow.
She's wow. Yeah.
Ah, simu yako si mic.
Oh.
Oh, you on my phone?
Unashinda unasifiana hata sisi tukuone.
Okay. My turn.
Hey, we check that phone.
Asante sana. Kwanza mame tukipata unacheza tunampatia pia mwanaume. We will also check her.
Mm.
Ah, haiwezi tokea hiyo, haiwezi
Huyo mwanaume anakaaje?
Mm.
tokea hiyo.
Cheza kwanza, huyo mwanaume atakuchukua hadi na mimba.
Manzi, check it for me.
Wow.
Yes.
But she trusts me.
Yeah, I trust you.
Yeah.
It's like,
Yeah, I know she trusts me.
Maybe she doesn't, she's just lying.
mm.
Nah. 3 years haiwezi kuwa ni trust.
Mm.
Haiwezi kuwa.
Hata 10 years unaweza kuwa utrust mtu.
Mm. Mm-hmm.
Ah, people live for all that while now, trusting. That's hard. That's really hard.
Yeah, yeah. That's a bit complicated, but we can't speak for everyone.
That's really hard. Yeah, very Yeah, exactly.
Mm.
You can.
Hujaipitia club unaona wazae wengi na tusichana tu.
Eh, wadogo wadogo.
Nini yako tu, size yako tu.
Mm.
Napata amemkunja kwa kona, babazi wa 50s.
Mm. Mm.
Yeah, I hear that.
Mm.
I hear such situations. Ziko happen though.
Yeah, by the way, ziko.
Yeah, ziko happen.
Mm.
It's not like we are living in an innocent world.
Si ndio?
Yeah, the world is harsh.
Mm.
The world is.
It happens. Na kesi ni mob sana.
Yep.
Mm. Mm.
Ndio niambia nyinyi watu ni wazuri hata mfornicate bwana.
We don't do that here. Am I?
Si ndio? Ah, si tunaangalia mbele.
We don't do that here.
We are looking at the future, bro.
Yeah,
Sababu sasa hiyo unajua maisha sasa hivi ukisema unaangalia kuzunguka, utazunguka mpaka lini?
I know.
Yeah, lazima uangalie.
We're building our future.
Mtaachana tu siku moja.
Wait, Z,
Haizi tokea bro, mimi
Tuingie ingie.
never.
nitaona mimi nitakuita harusi bro.
Mm, muite babe.
Ah. Si nimesubscribe channel yake,
Mm.
Bora kuna food.
nitamshtua nimuite harusi.
Mi kama kitu kiculture yetu usiwahi kataa food.
Ndio.
Bora kuna food.
Ah, si ndio? Food lazima, hiyo ni muhimu.
Pilau. Mm.
Ah.
Mm.
Kuna mzinga pia.
Ah, mzinga lazima, si unajua
Lazima kuwe na
Mm.
tena.
food na mzinga.
Sherehe gani inapita bila hiyo? Hiyo lazima hiyo.
Eh.
Tuendelee.
Ukitaka kuniua nilete tu food na mzinga tu.
Eh.
Sitakataa.
Unapenda mzinga.
Kuamka ni kesho. Ah, ah, lazima.
Eh, kesho na uchovu. Mm.
But bro, seriously, hii lazima iwake hii.
Ndio siku hebu wewe.
Ah, hii lazima iwake. Hii sioni kama kutakuwa na any, yeah, no trust issues.
Mm.
Everything is just okay.
Tumefika home.
Tumeenda mpaka home.
Kwanza watu cheat hawajaienda home.
Mm.
Hawa baba za wajaenda hawajalipi hizi mahari.
Mm. Amelipa.
Lakini najua ni kama I think it's just a form of, I don't know, business ama nini, sababu
Mm.
Fomo?
obviously those girls don't do for free. So obviously ni kama biashara.
Mm. Nika business.
Yeah, I think so.
Mm.
Unajuaje ni biashara?
Good for them.
Huyu
Najua.
Yeah.
ushalipia moja.
Mm.
Hapana, hapana, hapana.
Anajuaje ni biashara?
Kwanza weekend.
Kwani vizuri.
Sio hivyo.
Mm.
Like it's good to be updated. So you just see what's going on around you. And you know what, yeah.
Mm. All right. If you say so.
But you do trust me, right?
I trust you, obviously.
Yeah.
I've never doubted you. That's why I'm telling amesema anaitwa nani? Ana waste time yake.
Naitwa Big Man Steve.
Big man Steve.
Anaitwa Big Man Steve.
Oh,
Yeah. Acha angalie tu.
The biggest man in Africa.
you're wasting your time. Mm.
Okay.
Depending from what direction are you looking at me?
Eh.
Wow, that's nice. Sounds okay.
All right, let's keep it.
Mm-hmm.
Mkuu.
Mhm.
No, mama, nifanye nisaidie hii. Acha nilete mama kwa men's conference. Sasa hii tutaita women men conference.
Mm.
Hey, bye. Ama kuna mtoto text na hii simu. Those are the excuses naambiwa wangu. Nikipata ka red flag unasikia.
Mm.
Unajua shosho yangu niomba simu.
Mm.
Na text nao guka.
Mm.
Kuna shosho kwamba kujive. Si bibi kuja tu mama wetu discuss.
Mm.
Relax tu, relax tu bro. Nini tu discuss kama watu wakubwa.
Mm.
Nikuulize.
Mm.
Unanisikia kwanza mkuu? Nataka tusitaki nikusumbue sana. Unajua Madam Debra?
Hey.
Hmm?
Hey.
Unamjua sana?
Mm.
Ni nani?
My mom.
Oh, ni your mama amesave Madam Debra.
Mm.
Je. Hiyo ni noma acha. Ebu tusome, sitaki ainterfere na kuna shade atu, simame tu hapa kwa shade dakika moja tu. Sorry, hii ni very confidential ndio maana nimekuita kando. Your mom, your mom, your real mom, mama step mom.
My mom, my real mom.
Your real mom.
Yeah.
Mwenye amekuzaa kuzaa.
Mm.
When you what born queen?
Firstborn.
First mom.
Mm.
How old is your mom?
44.
44.
Yeah.
Okay, help me understand. Sijui why. Do they discuss with your guy?
Actually, yeye ni driver wa my mom.
A drive of your mom.
Yeah.
Angalia hapa. Nione napo. Drop everything to Masalin and pick me here at Ridgeways.
Mm-hmm.
Bwanaka akasema sawa madam, 17th January. Ati I am going to Tala tomorrow by 6 a.m. Don't be late. Lala mapema.
Mm-hmm.
Ati sawa. 3rd February. Unanisikia mkuu? 3rd February.
Mm.
Ati have you talked to anyone about our affair? Oh. Jamaa akasema no madam, I can't. Hata mzee was asking me where we were last week, nikamwambia ulienda chama.
Mm.
I'm very keen and smart and now that I am expecting from you siwezi. Akasema sasa we shall change location. Check good chilling point saizi hapo Baba Recho has a friend.
Mm. Mm. Mm.
Alisema check good chilling points saizi hapo Baba Recho has a friend and WhatsApp years.
Mm.
Jamaa akasema sawa nitatafuta.
Mm.
Is Utawala not bad? Akasema no way, hapo niko na my young bro. It is even worse. Waiyaki Way is safer. 7th February jamaa akamwambia naomba 5K please nitumie mam, ako na emergency. Akasema acha kesho sawa. Akauliza the guy, by the way have you confirmed kama Rachel is pregnant? Who is Rachel?
I'm Rachel.
Yeah, Rachel. Ati yeah, she is. Hata nilisahau kukuambia. I'm so fucked up this year expecting two kids from one family.
Wait. Huh?
Are you expecting twins?
Ngoja. Ati what?
Expecting two kids from one family. Hey, alafu mamaka anasema yangu isikustress, I'm way old and I can handle it.
Aje?
Saa zingine I feel bad for myself but pia life ni life. What if one day mzee amue DNA zote just to realize even Rachel his favorite pia si wake. Hey. Ati hakuna kitu kama DNA. I told you don't trust women. Tunajijua zaidi na vitu kama hizi tusidiscuss kwa simu. Huwezi jua who will check. Ati ni sawa madam. Tukipata time.
Uh-uh.
Bu, bro, ebu mami kuja tu.
Babe. Babe. Yo bro, kwani umemwambia nini?
Uh-uh.
Babe. Babe.
Bu kuja uone hizi vitu.
Kuna nini kwani? Umemwambia nini?
Hebu angalia hizi messages. Unacha. Sina nini nachat hapa na Madam Debra.
Yo bro, hizi umetoa wapi hizi message? Check hizi message. Umetoa wapi hizi?
Si ziko kwa simu yako hapo Madam Debra.
Hizi vitu si za kuonyesha wazi bana. Oya, unajua babake udem ni nani bana? Si vizuri unajua, oh, ungenimaliza.
Ni nani? Ni nani? Kwani una text na mamake?
Oya bro, hii si ya kuonyesha bana bro. Sasa angalia, ai. Bro, hapa hakuna vile najinasua bro. Check hizi ungenishtua bana, kwanza iko live bana, sio vizuri. Ushaona ona hii, cheki. Hizi message si za kuonyesha. Hizi babake akijua hii story man, nimeisha man. Nimeisha, yani ushanimaliza.
Na wewe unadishi mamake aje bana?
Bro, hizi ni vitu zili happen tu like hivyo tu like. Lakini huwezi elewa bro, check. Oya, mwambie cameraman akate story, cheki delete hii kitu man. Si vizuri kitu nikipatikana mimi nimeisha.
Mwambie tu.
Sawa? Nikipatikana nimeisha kabisa. Delete, mwambie nani ya delete.
Mwambie tu peke yako.
Sawa.
Unajua mimi nimesoma vitu ziko na tumeziona kwa simu.
Bro, sawa mama. Poa, babake uso wa kuchezea bro.
Hizo ni vitu.
Ona the dad si mtu wa tunachezea ama nini.
Babake nini? Na uko na siri kama hizo aje jamani?
Bro, cheki, unajua kama hizi si za kuwa unaziweka wazi, unaona. Usiziweke wazi vitu kama hizi.
Kwa sababu unajua iko live, iko live.
Naanzia wapi sasa? Cheki cameraman. Nini, ikiwezekana futa hiyo footage please. Hii kitu ikionekana mimi nimeisha tafadhali. Ushaona? Haifai kuwa hivyo. Ushaona? Please, futeni tu bro. Sijui nitaanzia wapi after this. Sijui nitaanzia wapi.
Wewe mbona ulimess hivyo bro, hata kama ni kumess. Kama nakukutetea na wewe unanipatia tu simu tu confidently na unajua umemess.
Ai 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 ai. Ai. Wa. Sasa kwa wapi? Eh.
Enda kuongea na msichana sikumess.
Oh, please, cheki kata. Kata, futa hiyo. Futa. Please, please, futa hiyo kitu.
Amekaa imefutwa.
Please. Ushaona?
Nimefuta.
Futa, futa kabisa. Hii ikipatikana bro, mimi nimeisha. Yani. Wow. Please, futa hiyo. Tafadhali sana. Futa, futa. Babe, babe.
Nisiweke tabia. Acha tu akimbia atafute bebu wake. Na yeye si alikuwa na cheat. Kati tu hiyo kitu.